Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga akizungumza katika jukwaa la kibiashara baina ya jumuiya ya wafanyabiashara Iran na Zanzibar pamoja na viongozi wa serikali lenye lengo la kubadilishana uzoefu, ujuzi na mawazo kwa madhumuni ya kuboresha uhusiano na mazingira bora ya kibiashara baina ya nchi hizo mbili.
Jambo la kwanza ni kuelezea utayari wetu kama serikali wa kuwakaribisha wafanyabiashara kutoka Iran kuja kuwekeza visiwani Zanzibar. Lakini jambo la pili tulielezea fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zinapatikana katika visiwa vyetu, ambapo tuliweza kuichambua kwa kina sera yetu ya uchumi wa bluu ambayo imeweza kutanua wigo wa uwekezaji kwa kubainisha zile sekta mbalimbali ambazo zinaangukia katika sera ile. Lakini vile vile tumewajulisha kuhusu hatua mbalimbali ambazo serikali imeanza kuchukua katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, ikiwemo kufanya mabadiliko ya sheria, kufanya mabadiliko ya kisera, lakini vile vile kuboresha huduma za One Stop Center katika mamlaka yetu ya uwekezaji ZIPA. Lakini pia tumeweza kuwaelezea kuhusu mikakati yetu ya kuweza kuboresha miundombinu mbalimbali ya nchi, ikiwemo ujenzi wa bandari ya Mwangapwani, ujenzi wa barabara, lakini vile vile hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua katika kuongeza grid ya umeme, ambapo mpango wetu ni kuongeza angalau megawatts 150 katika grid. Wawekezaji katika hali ya kawaida wanapenda kusikia mikakati ya serikali ambayo mnaifanya katika kisera ama kisheria, kwa maana ya kuweka zile administrative issues ziwe zinakaa vizuri. Lakini kwa upande wao tumeweza kusikia zile fursa ambazo wamekuja nazo wao, na wametuelezea kwamba wao wamebobea zaidi katika masuala ya kilimo, wamebobea katika masuala ya ufugaji, wamebobea katika masuala ya uvuvi, wamebobea katika masuala ya utengenezaji wa madawa na vifaa tiba, lakini vile vile katika sekta ya gesi na mafuta, ambapo wametuelezea kwamba duniani wao ni namba 10 kwa uzalishaji wa gesi na mafuta. Na sisi wenyewe tunahisi kwamba kwa vile wao wana uwezo mkubwa sana katika sekta hiyo na uzoefu wa siku nyingi, basi tunaweza tukashirikiana nao kwa karibu, kwa sababu tumeweza kufungua na sisi milango yetu ya uwekezaji katika gesi na mafuta, kama ambavyo mmejionea hivi karibuni, ambapo TPDC kwa upande wa bara wameweza kutupa zile data, seismic data ambazo zinaonyesha uwepo wa taarifa za awali za pengine upatikanaji wa gesi na mafuta katika visiwa vyetu kuanzia block 9 mpaka block 12.
Wamefaidika sana kwa sababu wamepata hiyo taarifa za kutosha, lakini pia ukiangalia kulikuwa na suala zima la kuongeza yale mashirikiano tuliokuwa nayo. Partnership na Zanzibar ni ya muda mrefu katika historia tokea karne ya 10 wa Iran Persians walikuja kusettle hapa kutokea kusini magharibi ya nchi ya Iran. Kwa hiyo utakuta sisi wenyewe kwa njia moja au nyingine kuna damu mbili tatu ambazo zinahusiana na, kuna Washirazi hapa, Washirazi wanatokea huko. Kwa hiyo wamefurahia hilo, lakini pia wamefurahia hizo fursa ambazo zipo, na sasa hivi tutaendelea na majadiliano nao kujua ni maeneo gani ambayo yatafaidika. Lakini tunavyofahamu kwamba wao interest zao kubwa ni kwenye swala la kilimo, viwanda, lakini masuala ya uvuvi ukiwa wa ndani na ule wa bahari kuu. Lakini pia wana kama tunavyofahamu kwamba Irani iko katika 10 bora ya uzalishaji wa mafuta duniani. Kwa hivyo na upande huo pia nao tumeweza kuonyesha yale ambayo tunayo ili kuhakikisha kwamba fursa zilizopo ziweze kusaidia nchi yetu kama ambavyo tumetarajia.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com Zanzibar. Naitwa Said Tizrei.